Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tena tuangazie kile kilichojiri Mashariki ya Kati, na leo tuelekee huko Israel. Israel imetupilia mbali pendekezo la serikali ya Ufaransa la kuwataka wanajeshi wa Israel kuondoka katika maeneo ya Lebanon ili kupisha vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa kulinda maeneo hayo, kikiwemo kikosi cha jeshi la Ufaransa wenyewe. Ufaransa imeitaka serikali ya Israel kuondoa vikosi vyake katika maeneo hayo hadi kufikia mwisho wa tarehe 18 mwezi huu, na badala yake jukumu la kulinda amani iwe chini ya vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa. Lakini cha kushangaza, Israel imekataa pendekezo hilo na imesema kuwa itaendelea kusalia katika maeneo hayo. Hii ni kwa mujibu wa Jerusalem Post ambalo lilichapisha hayo siku ya Ijumaa. Hata hivyo, siku ya Jumatano, shirika la utangazaji la Israel lilisema kuwa serikali ya Marekani ilikubali na kuidhinisha ombi la Israel kuongeza muda mrefu wa kuendelea kusalia katika maeneo hayo ya Lebanon baada ya tarehe 18 mwezi huu, ambapo ndio mwisho wao wa kusalia maeneo hayo. Itakumbuka mwezi Novemba mwaka jana Israel ilipewa siku 60 kuondoa vikosi vyake katika maeneo hayo ya kusini mwa Lebanon, ambapo vikosi hivyo vilifanya mashambulizi ya ardhini dhidi ya wapiganaji wa Hezbollah kutoka Lebanon. Ingawa Umoja wa Mataifa umekubali pendekezo la Ufaransa la kuondoka kwa vikosi vya Israel na nafasi hiyo kuchukuliwa na vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa vikiwemo vikosi vya Ufaransa, lakini mamlaka za serikali ya Israel zimekataa kuondoa vikosi vyao. Mfuatiliaji wa Fupi Media, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mambo mengi yanayoendelea ulimwenguni. Jina langu ni Ibrahimu Mgaza.